Sasa kushangaza sasa. Diteni kanizunguka.
Piga chobingo kakuchukua.
Yaani bora hata ningekwambia kakaangu nitafute mchumba.
Hapo ungeongea mapema mwanangu. Mimi sikwambia mshikaji wangu Mwarabu na Mturuki mwanangu yeye ndo washenga wangu anachukua mimi mtu.
Tena.
Afu yule shemeji yako yule. Yule shemeji yako yule ana mdogo wake. Yaani ungeniambia mapema sana ningeambia wanangu wangefanya mpango ndio yule dada mtu mdogo mtu ungemchukua.
Tena.
Wewe ndo kumfurahi tena yule.
Sasa nikwambie sasa. Juzi nilipata story. Nilipata taarifa bwana. Juzi sasa. Kwamba Diteni na ule mchumba kule bondeni anipika pakua.
Mtoto chini kule.
Huyo huyo mtoto wa chini kule. Nikasema jana nimfuate, ila jana sipata nafasi. Sasa leo asubuhi wangu mpaka kwao ule mchumba. Kwenda kuulizia, kwamba mtoto kasafiri Dubai.
Unafanya kazi.
Dubai. Kocho pincho mimi na bwana Diteni tumekosa wote.
Sasa mdogo wangu mbeki kitu kimoja. Wewe mtu Diteni tumfanye nini?
Yaani wa kumbaluza.
Au sio?
Kinda kweli yani.
Hiyo swali niachie mimi.
Au sio bwana?
Hiyo swali niachie mimi.
Hapa kwenye naona kama tukitoka na gari tutachelewa.
Wewe unapiga 11, si ndio?
Namuingilia.
Utawala mdogo wangu hapo wenyewe mimi shipero hapa mtu amsikilizia au sio? Alete ugonjwa wangu. Unajua mazingira yangu ya ugonjwa. Ni vitendo.
Au sio?
Ah.
Ngoja mimi nimuingilie hapo kwenyewe.
Utawala basi mwenyewe.
Shari.
Poa poa. Ndio bwana sasa hivi mwanangu bwana ngapi?
Baba, mimi naenda kufanya mishemishe.
Hivyo
Tukimaliza hapo na wewe uendelee kunilinda.
usijali. Mimi nakulinda ila sikia sasa. Kokote ukibumiana sio kutana na mtu aanze kubwata kama umekunywa maji na kupola chooni, nimekutana naye kule, sio umemkula na kaniambia hivyo.
Ara, tarebo.
Utakuruka.
Sema sio na wasiwasi. Mimi nakuamini.
Niambie ndugu yangu. Naona leo umenitembelea mapema.
Safi. Kwanza nianze na utambulisho. Huyu ni dada yangu.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Bana, sisi tulikuwa tuna shida na nyumba.
Basi nikutoa wasiwasi. Sawa. Najua unanifahamu vizuri na hujakosea kuja hapa.
Ndio.
Eh? Hapa nyumba umepata.
Sawa sawa.
Nyumba umepata. Sasa sijajua kwa upande wako unataka nyumba ina design gani? Unataka master au self container?
Bana, si unaelewa tena, huyu ni mtoto wa kike. Swala la master au self container, wewe unaelewa, huyu ni mtoto wa kike.
Basi ondoa shaka.
Sawa.
Kuhusu self container ondoa shaka. Subiri sasa hapa ya kufanya nimpigie bwana Mturuki.
Subiri kwanza. Mturuki yupi huyo unataka kumpigia simu?
Hebu kwanza tulie. Msikilize kwanza aongee. Wewe unajua nataka uongee nini?
Dada, naomba utulie, sawa? Mimi nimekuleta hapa, nahitaji uende sehemu ambayo ipo salama.
Utulie kwanza, usubiri aongee.
Sawa, namsikiliza, lakini nimemuuliza ni Mturuki yupi ambaye anataka kumpigia simu.
Mturuki huyu Mturuki.
Sasa kama ndio huyo ninayemjua mimi, tafadhali. Tafadhali la kul hal. Shehe, na kuomba shehe, huyo Mturuki mimi sitaki. Naomba utafute mtu mwingine.
Kisha una shida na nyumba au una shida na Mturuki?
Mimi na shida na nyumba, lakini ulivyosema kumpigia Mturuki hapo ndio nimepata doubt hapo.
Okay, sawa. Si basi nimpigie Mwarabu.
Hapo sawa.
Bako. Aro. Wako. Wewe mimi nimekuuza kule.
Kwambia kabisa Bako, tulia, nimekupeleka maisha mazuri ukatulie aro. Hivi unajua balaa ulisababisha wewe? Mimi kule nimewambia wewe ni bulldog. Na ukiwa mkubwa utakuwa bulldog. Haya, wewe umetoroka torokaje mpaka huku umejua mimi nilipo? Bako, unajua wale wakaanza, you know this is not me, you know. Wale wa Marekani Bako. Mimi Mturuki tena wa mchongo. Haya, sasa hivi umesababisha balaa, umerudi huko. Mimi nawaambia nini wale watu? Hela yao wewe unayo. Eh? Bako, mimi naongea na wewe, hela kuwarudishia wale wa Marekani unayo? Ah, so unaondoka wakati mimi naongea na wewe, naomba tusikilizane. Nilishakwambia wewe utakuwa bulldog. Kuna maisha mazuri unaning'ang'ania mimi.
Hey. Mturuki, sasa hivi ushaanza kupiga story na mbwa mzee.
Wewe sio mbwa, ni bulldog.
Bulu nini?
Bulldog.
Ah. Kweli hatari bini bandari 20 na filibunduki. Anyway, sasa sikiliza ndugu yangu. Bwana, mtaani kwetu kuna nyuki moja kavamia.
Aro.
Amenyoka hivi modomodo hivi mwembamba. Amenyoka mzee wangu. Sasa nimetafuta information nimekakosa. Nikasema hapa muone Mturuki.
Aro, utaarebo.
Imeisha hiyo mzee wangu.
Mturuki, ingia kazini utokee mlango wa nyuma. Leta mchongo baba.
Na kuamini Mturuki.
Usiwe na wasiwasi. Fili filali fili filali.
Filali hatihati bini.
Bunduki.
Sasa usije nani ukaenda ukaniangusha.
Aro.
Para papara pana papara papura.
Para pa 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 ya papula hiyo hiyo. Baba, ondoa shaka.
Tunafanyaje mzee?
Si unajua ukikutana na Mturuki hamna kinachobaki. Kila kitu kinaenda sawa.
Bila shaka.
Mchongo. Talala njaa. Sasa mzee mwenzangu, hilo sala limeisha. Nyuki mwembamba mwembamba mweupe.
Mweupe.
Kamia mtaani. Dondola. Aro. Utarebo.
Sasa
Sasa mambo yasiwe mengi.
na kuaminia Mturuki.
Unataka nimlete mpaka nyumbani au unataka nifanyeje?
Kuna nini tena hapa? Kuna nini?
Ah, simu. Sitakuwa busy huyu na vyumba huyu.
Halo.
Bwana Mwarabu.
Salama.
Wewe mashehe.
Ah, salama, salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wewe mashehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, shehe. Amina. Ehe.
Habari za hapo ulipo bwana Salumu?
Ah, mimi mzima tu ndugu yangu. Ehe, niambie bwana. Nataka selfie container nitapata?
Wewe unataka chumba wewe?
So chumba tu. Nataka self container. Package hiyo.
Wewe una familia?
Ah, wewe masuala ya familia achana nayo, nataka package yenyewe hiyo ya self container. Nitapata?
Nauliza huyo mpangaji yeye ana familia au yuko single?
Ana familia.
Sasa anapata.
Napata eh?
Hapo bondeni pale kuna kichumba pale kwa mzee Mwarubani.
Aha, basi sawa. Dakika 5 tutakupigia shehe wangu.
Haya, salama lakini.
Ah, salama kabisa.
Haya, salimie huyo mteja.
Haya. Nadhani umesikia.
Ndio.
Nimekutoa hofu. Nimekwambia mara kwanza, hujakosea. Hapa ndo sehemu sahihi.
Basi limeisha.
Afike katika eneo la tukio.
Hilo limeisha. Limeisha kabisa.
Kwani kumuogesha kuku wa jirani na maji ya moto ndio uitwe mwizi?
Wewe cha msingi imetupula. Cha msingi imetupula mezani. Mambo ya ankara. Au sio?
Wewe unapokea tu simu. Shida yako Mturuki kupokea simu, sina matatizo gani?
Ah, haina shida. Ndugu yangu, simu zina majanga hizi. Si majanga.
Hadi ya kwangu.
Hapana. Haro. Utareho.
Pokea simu sasa.
Basi haina maneno.
Maelekezo yale yale.
Kwa hiyo mnaniachaje?
Ndio bana nakwambia pokea simu. Namba si ile ile mzee.
Basi haina maneno.
Pokea simu.
Haina maneno.
Sio wasiwasi.
Para papara fana.
Bunduki aro Santiago aro Mturuki, ingia kazini utokee mlango wa nyuma.
Ah, Mturuki.
Hatari sana hiyo. No. Eh bwana. Pale mimi nimeambiwa habari za nyuki, habari za dondola. Sijamjua huyo nyuki wala udondola, mimi nimeitikia. Sijui unanielewa bako. Kule nilikupeleka nilisema wewe bulldog. Sasa hivi tunaenda kumtafuta nyuki mimi na wewe. Sawa. Ugomvi hakuna hapa. Umenielewa? Mturuki, tokea mlango wa nyuma, nenda kapige show ya Santiago.
Dada, hauna kitu kingine zaidi na hiyo?
Lakini pia kuna kitu nilikuwa nahitaji. Naweza nikapata na watu wa furniture pia, kwa sababu unaanza na moja.
Sasa hapo kwenye kuhusu furniture hapo. Hapo umekuja sehemu salama. Subiri nimpige Mturuki.
Dada yangu, mimi sitaki uangukie kwenye shimo ambapo wengine wamedondokea, sawa? Napokuambia Mturuki, Mturuki yule sio mtu mzuri.
Huyo santaka furniture.
Ndio.
Na sehemu salama kupata furniture ni kwa Mturuki. Mturuki ndo analeta furniture original. Umesikia? Furniture nzuri. Ushaona? Kwa hiyo mimi nimeona sehemu salama ni kwa Mturuki. Ndio maana kila muda umekataa kwenye nyumba, kwenda kwenye sofa pia. Ah, ndugu yangu, mbona unataka kufunga riziki ya mtu?
Mimi na shida na nyumba, lakini ulivyosema kumpigia Mturuki hapo ndio nimepata doubt hapo. Sasa sijui ni Mturuki yupi mbona nataka kumpigia simu.
Mturuki huyu Mturuki.
Sasa kama ndio huyo ninayemjua mimi, tafadhali. Tafadhali la kul hal. Shehe, na kuomba shehe, huyo Mturuki mimi sitaki. Naomba utafute mtu mwingine.
Kisha una shida na nyumba au una shida na Mturuki?
Hivi hauna mtu mwingine tofauti na Mturuki hadi hapo ndugu yangu?
Ndio maana huyo santaka furniture.
Ndio.
Na sehemu salama kupata furniture ni kwa Mturuki. Mturuki ndo analeta furniture original. Umesikia? Furniture nzuri. Ushaona? Kwa hiyo mimi nimeona sehemu salama ni kwa Mturuki. Ndio maana kila muda umekataa kwenye nyumba, kwenda kwenye sofa pia. Ah, ndugu yangu, mbona unataka kufunga riziki ya mtu?
Lakini itakalomtokea dada yangu, sawa, mimi nakufuata wewe Sheikh Salum.
Hapo hapo. Hapo hapo. Naomba utulie. Kama umeweza kuniamini mimi, na mimi namwamini Mturuki, nyumba zimepata. Sehemu salama ya kupata furniture zako ni kwa Mturuki.
Sawa.
Akikwambia zipo kwenye maji, jua zipo kwenye maji. Zipo kwenye maji. Tulia nimpigie Mturuki.
Ish.
Sawa?
Wewe mpigie.
Lakini dada.
Usijali.
Sawa, haina shida.
Subiri nimpigie Mturuki. Subiri. Unataka furniture afu unaogopa bwana? Mturuki ndo sehemu salama. Huyu hapa. Subiri hapo, umemsikia hapa. Sehemu salama kwa Mturuki ndugu yangu. Hata usiwe na pressure. Usiwe na pressure. Hello, taribu. Niambie ndugu yangu. Ah, fresh naona umepotea ndugu yangu, sikuoni. Sasa subiri nikwambie ndugu yangu. Kuna mtu anataka furniture za ndani. Ah, mimi naona eti Japani eh? Ah, yeah, kasikia Japani. Tupo pamoja.
Na uko makini kabisa kwa sababu hapo ndio nilikuwa nataka kuagiza mizigo Japani. Kwa hiyo kama atakuwa na fedha tufanye mikakati hapo ili niunganishe na hii mizigo inayoagiza.
Wasikia? Basi haina shida shida wangu. Nipe dakika 5 Mturuki. Utaharibu. Nadhani umesikia. Hapa ndo sehemu salama.
Kweli eh?
Furniture toka Japani. Kwa hiyo ondoa shida.
Hasma wewe mbona hautulii nyumbani? Hasma mimi nimesema nataka nikuoe. Hasma wewe wazurura kwenye shughuli hizi, kwani umealikwa huku Hasma?
Hivi Mwarabu umenitoa kule kunileta hapo unanitia nini? Yaani unanivuruga. Unanivuruga kabisa. Ai.
Hivi Hasma wewe kwa nini wazurura kwenye vigodoro huku wakati mimi ninajiandaa wewe nikuoe Hasma? Wewe wajiandaa kuwa mke wa mtu Hasma, na nimeshakwambia mimi ninakupenda. Moyo wangu huu hautesa Hasma. Ninakutafuta huko ninazurura, naambiwa upo kwenye kigodoro Hasma.
Mwarabu.
Kweli?
Yaani mpaka umeniona hapa ujue nimealikwa. Si unakiona kijola hiki? Yaani nimealikwa hadi hapa unazidi kunivuruga.
Mimi ninakupenda Hasma. Siwezi nikakuangalia wewe wazurura kwenye vigoma, vigodoro. Wewe Hasma sio kwenda kwenye vigodoro bwana.
Yaani Mwarabu, yaani hapa nyewe unanichelewesha. Sasa hivi zamu yangu kutunza inafika. Yaani unavyoniweka hapa ndo kabisa nachelewa.
Afadhali nimekukuta wewe mke wangu mjui?